بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'd. Ndugu watazamaji na wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha nne, nawakaribisheni tena katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, ambavyo mfululizo huu unaletwa nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka. Naamini tutakuwepo pamoja tangu mwanzo wa kipindi hadi mwisho. Katika vipindi vyetu vilivyotangulia tulitazama sana juu ya malengo na fani ambazo zitaweza kusomwa kwenye hiki kipindi, lakini vile vile tulijifunza juu ya ujuzi ambao utakuwa unapatikana kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha nne mwanafunzi atakapokuwa anasoma somo hili la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari. Leo kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tunaanza kutazama fani mojawapo ikiwa ni fani ya tauhid kwa kidato cha kwanza. Sehemu ya fani hiyo tutajifunza leo hii. Katika kidato cha kwanza, sehemu ya tauhid itakuwa na mada kuu nne. Mada ya kwanza ni maana ya tauhid na aina zake. Mada ya pili itakuwa ni mtazamo wa Uislamu juu ya elimu. Mada ya tatu itakuwa ni mtazamo wa Uislamu juu ya dini, na mada ya nne itakuwa ni nguzo za imani. Sasa tukitazama maana ya mtazamo wa Uislamu juu ya dini kama tulivyosema, tukiangalia maana ya tauhidi na aina zake, kuna mambo mawili makuu ambayo tutatazama. Jambo la kwanza ni tauhid kama ilivyotumika katika neno la Kiarabu, asili yake ni nini? Lakini pia tutatazama tauhid namna lilivyotumika katika kumwelezea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha baada ya hapo ndio tutataja aina kuu za tauhid. Sasa tukianza na ya kwanza kwamba tauhidi inatokana na neno la Kiarabu, neno wahada. Neno wahada ambalo maana yake ni kuunganisha, kufanya kitu kimoja. Waarabu wakisema wahada au wahada, maana yake unganisha kitu kiwe kitu kimoja. Sasa tauhidi namna linavyotumika katika kumwelezea Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana yake ni kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila kitu. Kila kitu kitakachokuwa umfanye Mwenyezi Mungu ni wa pekee, kwamba yeye ni mmoja na umoja wake unatosha kwa kila kitu, na pia hana mshirika katika uungu wake, na vile vile hana mshirika katika mosi utawala na matendo yake, hana ushirika katika dhati yake na sifa zake, vile vile hana ushirika katika hukumu zake na kuabudiwa kwake. Ukifanya hayo mambo matatu au manne kwa pamoja, ndio unaleta tauhid katika kumwelezea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba utawala na matendo yake ni yake yake yeye peke yake, dhati yake na sifa zake ni zake, hakuna kiumbe chochote ambacho kina sifa zake Mwenyezi Mungu, na hata hukumu zake anapokuwa anazitoa ni za kwake yeye, hana mshirika katika kupanga kwamba viumbe wake wahukumiweje. Na katika kuabudiwa, yeye ndio anayepaswa kuabudiwa, wala hapaswi kushirikishwa katika kuabudiwa kwake. Kutokana na tafsiri hii ya namna ya kumwelezea Allah katika tauhid, inatupelekea tuigawanye tauhidi katika aina kuu zifuatazo. Ya kwanza ni tauhid rububia. Tauhid rububia ambayo maana yake ni kumpwekesha Allah katika utawala wake.
Ya pili ni tauhid asma wa sifat. Tauhid asma wa sifat ambayo maana yake ni kumpwekesha Allah katika majina yake na sifa zake. Na ya tatu ni tauhid ibadati. Tauhid ibadati ambayo maana yake ni kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuabudiwa kwake. Maana yake usije ukamwabudu Allah na kitu kingine chochote. Ukifanya hivyo, kama hukumwabudu Allah na kitu chochote, umeleta tauhidi ibadati. Vipengele hivi vitatu ndiyo msingi wa sayansi ya tauhidi na ambavyo vinategemeana, hakuna kuvigawanya kwamba hiki kinatakiwa kisiwepo, hiki kinatakiwa kiwepo na kadhalika. Lakini kwa pamoja wanazuoni wa Kiislamu wamezigawanya hizi tauhidi katika namna hii ili iweze kueleweka kwa urahisi. Huko mbele inshallah vipindi vyetu vitakapokuwa vinaendelea vitatupa hiyo picha juu ya huo mtazamo wa Uislamu juu ya tauhid. Kimsingi tauhid kwa kidato cha kwanza maana yake na aina zake tunakomeshea hapo. Sasa hebu tuje kwenye mada ya pili ambayo ni mtazamo wa Uislamu juu ya elimu. Mada ya pili, mtazamo wa Uislamu juu ya elimu, ambayo na yenyewe ina vipengele kadhaa. Miongoni mwa vipengele hivyo tutakavyoviangalia ni maana ya elimu. Pili, tutatazama nani aliyeelimika, na tatu, tutatazama nafasi ya elimu na wenye elimu katika Uislamu, na pia tutatazama kwa nini Uislamu umeipa elimu nafasi ya kwanza, na pia jambo ambalo ni la msingi kabisa, tutatazama chanzo cha elimu. Kingine tutakachotazama ni kwamba je, kuna mgawanyo wa elimu ya dini na dunia? Na je, mgawano wa faradhi ain na faradhi kifaya umekaakaaje? Na jingine tutakalojifunza kwenye sehemu hii inahusiana na elimu ni juu ya elimu yenye manufaa. Sasa hebu tutazame maana mtazamo wa Uislamu juu ya elimu. Elimu ni nini? Tunapozungumzia elimu tunakusudia ujuzi unaoambatana na ufanisi katika utendaji, ambao mwenye kujua hutenda kwa ufanisi zaidi kuliko yule asiyejua. Elimu maana yake ni ujuzi, ujuzi ambao unaambatana na ufanisi katika utendaji, ambapo mwenye kujua hutenda kwa ufanisi zaidi kuliko yule asiyejua. Kwa hiyo kwenye mambo yoyote tutakayoyatazama, yote yanayohusiana na maisha, tutasema huyu anayefanya kwa ufanisi zaidi ana elimu au ameelimika, na huyu ambaye anashindwa kufanya kwa ufanisi bado hajaelimika. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya elimu kwa muktadha huu. Sasa tukitazama nani aelimika, nani aliyeelimika, tunaona kwamba ni yule ambaye ana ujuzi kisha akatenda kwa ufanisi zaidi kuliko kabla hajapata ujuzi huo. Mwenyezi Mungu kwenye hili analikazia katika Qur'ani sura ya 39 aya ya 39 aya ya 9, pale Mwenyezi Mungu anaposema sema, je, wanaweza kuwa sawa wale wanaojua na wale wasiojua? Mwenyezi Mungu anataka tutanabahi kati ya wanaojua na wasiojua wanaweza kuwa sawa? Mwenyezi Mungu anahitimisha aya hiyo kwa kusema wanaotanabahi ni wale wenye akili tu. Kwa hiyo mtu ambaye ana akili atatanabahi kwamba mwenye kujua na asiyejua katu hawawezi kuwa sawa. Pia Qur'ani inatuambia kutekeleza yaliyo katika vitabu ndiyo lengo hasa, sio kuvipakia tu kama vile ambavyo anavyofanya punda. Mwenyezi Mungu anatueleza haya katika Qur'ani sura ya 62 aya ya 5. Anatuambia kama una vitabu au kama una elimu iko kichwani, lakini elimu hiyo huitumii, mfano wake ni kama punda ambaye amebeba mzigo wa vitabu juu ya mgongo wake, lakini yoyote yaliyoelezwa ndani ya vitabu hivyo hayamnufaishi punda yule. Kwa mfano, pengine punda anaambiwa kwamba sasa mzigo wako pumzika kwanza, imeelezwa kwenye kitabu, hawezi, kwa sababu punda vitabu vile Vingine vinaelezea juu ya mambo ambayo kamwe hayajui wala hayawezi kumnufaisha punda. Lakini sasa kwa mtazamo huu, maana yake tunaweza tukaangalia sasa ni ipi nafasi ya elimu na wenye elimu katika Uislamu. Jambo la kwanza, tunaona kwamba aliloamrishwa mwanadamu toka wakati wa mwanzo kabisa ni elimu. Tukiangalia Nabii Adam alayhi salam alipokuja tu duniani, katika sura ya pili aya ya 31, Mwenyezi Mungu anasema Allah akamfundisha Adam majina ya vitu vyote. Kwa hiyo jambo la linalohusiana na elimu, nafasi yake ni ya kwanza kabisa, kwamba Nabii Adam alayhi salam baada tu ya kuletwa duniani, jambo la kwanza ambalo Mwenyezi Mungu alimzawadia ni kumpa elimu. Alimpa elimu. Kwa hiyo hiyo ni nafasi ya elimu katika Uislamu, kwamba kama Nabii Adam alayhi salam kuja kwake tu duniani kukaanza na elimu, maana yake elimu ni jambo kubwa ambalo linatakiwa lishikiwe katika magego yetu. Sura ya pili aya 31 katika Qur'ani. Kisha jambo la pili linaloonyesha kwamba elimu ina nafasi kubwa katika Uislamu ni kwamba kusoma kokote kule kufanywe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoanza kushushiwa wahai pale Jabal Hira, ambayo leo hii panajulikana kama Jabal Nur, aliambiwa asome kwa ajili ya Allah. Iqra bismi rabbika ladhi khalaqa, soma kwa ajili ya Mola wako aliyoumba. Hilo ni jambo la kwanza kabisa kuletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa lugha nyingine ndio amri ya kwanza kabla ya amri nyingine zozote, kabla ya amri ya kusali, kabla ya amri ya kutoa zaka, kabla ya amri ya kufunga, kabla ya amri ya hija. Ya kwanza kabisa ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliletewa kwama amri ya mwanzo ni swala zima la kusoma, lakini kusoma huko kuwe ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nini maana ya kusoma kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Pengine hili ni vizuri msikilizaji wangu na mtazamaji na mwanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha nne mkajua kwamba kusoma kwa ajili ya Allah maana yake ni kwamba unaposoma zingatia kwamba unasoma kwa sababu ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo utasoma yale ambayo yatakuwa yanakusaidia katika maisha yako hapa duniani na wale sio yale mambo ambayo yatakuangamiza. Jambo la tatu linaloonyesha kwamba elimu ina nafasi kubwa katika Uislamu ni pale ambapo tunajua kwamba ukhalifa wa mwanadamu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala utawezekana tu pale mwanadamu atakaposoma kwa kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukitazama Nabii Adamu alayhi salam kama kigezo chetu kikuu, alipopewa elimu, jambo la pili ambalo aliyafahamishwa ni kwamba yeye ni khalifa. Yeye anatakiwa asimamie sheria za Mwenyezi Mungu hapa katika ardhi. Kwa hiyo kwa kulizingatia hilo, inaonyesha kwamba hawezi kuyatekeleza yale kazi yake ya ukhalifa bila kuwa na elimu. Kwa hiyo elimu ni muhimu ambayo itamsaidia mwanadamu aweze kutekeleza ukhalifa wake kama vile ambavyo anatakiwa apate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile ambavyo amemwamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la nne ambalo linaonyesha nafasi ya elimu katika Uislamu ni kwamba amri ya kusoma hailengi fani maalum tu, bali hulenga fani atakayoisoma na kuweza kulifikia lengo la maisha. Tukitazama baadhi ya wanadamu hasa miongoni mwetu Waislamu, anasema tunatakiwa tusome, lakini anapozungumza swala la kusoma anakusudia kusoma fani mbalimbali kama hizi ambazo tumeainisha, fani tano: Qur'ani, fani ya fiqhi, fani ya tauhid, fani ya tarikh na fani ya sunna na hadithi. Wanadhani kwamba amri hiyo ni hizo tu. Hapana, kwa mujibu wa Qur'ani kusoma ni hakulengi aina hizo tu, bali kuna lenga ziada kwamba utakaposoma usome yale yote ambayo yatakuwezesha kufikia lengo la kuumbwa mwanadamu hapa duniani. Kwa mfano, mwanadamu anaugua, anahitaji atibiwe. Kwa hiyo ukisoma fani inayohusiana na tiba, Nayo vile unasoma vile kwamba wahudumie wanadamu, itakuwa katika mazingira mazuri zaidi. Lakini jingine, utakapokuwa unasoma kwa mfano masuala ya uhandisi, ili wanadamu wafanye wepesi katika vyombo vyao vya usafiri, wafanye wepesi katika kuona kwa mambo ya umeme, wafanye wepesi katika vifaa vya electronic ili waweze kusikiliza taarifa mbalimbali muhimu. Basi ukifanya hivyo kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu na kuweza kuona kwamba kusoma huko kunalenga kufikia lengo la maisha yako, utakuwa vile vile ni nafasi ya elimu hiyo iliyoelekezwa na Uislamu. Jambo la tano ni kwamba masuala ya kugawanya kwamba hii kuna elimu ya akhera na elimu ya dunia kama wanavyodhani baadhi ya watu bila kutoa rejea kuthibitisha madai yao, ni kuonesha kwamba hilo ni lengo finyu ambalo mwanadamu inabidi alifikirie vizuri. Kwa hiyo hakuna mgawanyo kwa mujibu wa aya tulizosoma, hakuna mgawanyo. Mwenyezi Mungu anatuambia amemfundisha Adam majina ya vitu vyote. Hakusema majina ya vitu fulani, majina ya vitu vyote maana yake anatakiwa atambue vitu vyote. Lakini vile vile hakusoma kwamba kuna elimu ya akhera tu na elimu ya dunia, kwamba hivyo ni vitu vile tofauti. Hapana. Kwa hiyo haya matano tukiyatazama yanaonyesha kwamba kwa kweli Uislamu umeipa elimu nafasi ya juu kabisa katika mambo yake. Elimu ina nafasi kubwa kabisa katika mambo yake. Kwa hiyo tukomeshe kipindi chetu cha leo kwa kutazama mgawanyo sahihi wa elimu. Tunapoitazama elimu tuigawanye katika utaratibu huu. Jambo la kwanza, kuna elimu yenye manufaa na elimu isiyo na manufaa. Mfano wa elimu yenye manufaa ni namna ya kutoa zaka na elimu juu ya kilimo bora cha mazao, na vile vile na elimu ambayo inamsaidia mtu kumjua Mola wake. Hiyo ni mifano ya elimu ambayo ina manufaa. Mfano wa elimu ambayo haina manufaa kwa jamii ni ile ambayo mwanadamu hapaswi kusoma kabisa. Mfano masuala ya kufanya uchawi. Mwanadamu haruhusiwi kusoma masuala ya kufanya uchawi. Ukifanya uchawi ni mtihani, na kwa hiyo haipaswi mwanadamu kujishughulisha na kufanya mambo yanayohusiana na uchawi. Huo ni mgawanyo wa kwanza, elimu yenye manufaa na elimu isiyo na manufaa. Lakini ya pili, mgawanyo sahihi wa pili wa elimu, kuna elimu ambayo ni faradhi aini na elimu ambayo ni faradhi kifaya. Nini maana ya elimu ambayo ni faradhi aini? Elimu ambayo ni faradhi aini ni ile elimu ambayo ni wajibu kwa kila mtu kuijua. Hii inaitwa faradhi aini. Ni elimu ambayo ni wajibu kila mtu kuijua. Kwa nini ni wajibu kila mtu kuijua? Kwa sababu akifanya mwingine, yeye hakufanya, yeye anapata hasara. Kwa mfano, kujua namna ya kusali. Kama mimi najua kusali, wewe hujui, basi wewe una hasara. Kwa hiyo ni faradhi aini kila mmoja kujua swala. Kwa lugha nyingine, nguzo zote za Uislamu ni lazima kwa kila mmoja wetu kuijua. Hiyo inaitwa faradhi aini. Lakini elimu ambayo ni faradhi kifaya ni ile elimu ambayo ni lazima kama jamii iwe inajulikana elimu hiyo, lakini wachache katika jamii wakiwa wanayo, basi ile haja au wajibu unatosheleza kwa wengine ambao hawakuwa nayo. Kwa mfano, hatuhitaji kila mwanadamu awe ni mwanasheria, hatuhitaji kila mwanadamu awe ni daktari, hatuhitaji kila mwanadamu awe ni mwalimu. Lakini jamii ikikosa madaktari, jamii ikikosa wanasheria, jamii ikikosa walimu, maana yake jamii hiyo itaangamia. Kwa hiyo ni wajibu wawepo madaktari, ni wajibu wawepo wahandisi, ni wajibu wawepo walimu, ni wajibu wawepo watu wengine wa fani mbalimbali ambazo wote tunazifahamu, fani ya biashara, fani ya kilimo, wawepo watu wanajua hizo, watosheleze yale ambayo yanahitajika kwa wanadamu kuyafanya. Tukifanya hivyo tutakuwa tumetekeleza wajibu kwamba ni faradhi, lakini si kila mmoja. Watu wanaweza akachagua fani mojawapo akaisomea kwa kina na akawa ni miongoni mwa ambao watu wanafanya rejea juu yao.
Hadi kipindi kijacho, ni mimi Mwalimu Adam Salim Kaoneka nikiwageni kwa herini. Leo tumejifunza juu ya maana ya elimu na vile vile tumejifunza mgawanyo wa elimu sahihi, na vile vile tumejifunza juu ya tahadhari ambayo inaweza ikachukuliwa kwa wale ambao wanagawanya elimu kwamba hii ni elimu ya dini na dunia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.